Lingine, wote nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu la papo kwa papo litakuwa A na B. Kwanza naanza na maelezo kidogo. Kule Miburani tuna mradi ule wa maji Mlongo Miburani. Lakini mradi ule wakati wa kutoa mitaro ya maji mabomba yamekatwa na lile greda au kile kijiko wakati wa kutoa mitaro. Lakini mpaka sasa yale mabomba bado hayajafanyiwa matengenezo na wananchi bado hawapati huduma.
Haliwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja hapa kwa sababu ni la sekta nyingine, sana sana TARURA, yaani ni RUWASA. Nadhani tunaweza kwenda, nimelichukua, tutaenda kwenye kamati, tutaenda kulijadili na nadhani tutalipatia majibu. Asante.
Na vijiji vinayopakana na msitu uliohifadhiwa wa hifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, msitu huu wa hifadhi unamilikiwa na hifadhi ya bahari. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kijiji cha Kungwi pamoja na kijiji cha Kifingi katika vitongoji cha Mwawani, Nduji, Mlola pamoja na Kilombero, wakulima wamepata adha sana na adha imekuwa kubwa kuhusu kima. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kima hawa madhario yao makubwa na maisha yao yapo katika ule msitu. Wananchi pale wanapoathirika hawajui waende hifadhi, waende halmashauri. Wakija halmashauri, majibu yanayopatikana ni siasa. Kesho leo. Imefikia kipindi, Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi kuna baadhi ya wakulima pale Mwawani jirani na msitu wa Mlola wamehama, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kima. Swali langu, hivi fidia na jinsi ya kuwaondoa wale wanyama, tuache siasa, kama vile boko waliokuwa pale Ndagoni sasa wanahamia Baleni na Kirongwe, lakini kima sasa baada ya kuwa wapo jirani na misitu ule wa Mlola, sasa Mheshimiwa Mwenyekiti wamefika Nduji, wamefika Baleni, wamefika vitongoji vyote. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka maswali ya msingi yasiwe na siasa. Wale wakulima wamefika katika ofisi ya kata, wanataka waje kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Sasa je, kuna utaratibu gani au ni nani anahusika kuwaondoa wale wanyama hifadhi ya bahari kama halmashauri? Kama halmashauri ni lini sasa watakwenda kufanya utaratibu wa fidia za wale wakulima, lakini vinginevyo kuwaondoa ili adha na matatizo yaliyokuwepo yasizidi kuingia vijiji vingine? Naomba niwasilishe.
Hili jambo walisema kwamba angalau wakipata siku 4 wanaweza wakana. Mimi niliongeza nikaweka siku 5, tukawagaramia tukaongezea siku 5 ili kusudi lile jambo, kwa sababu limeonekana linaleta shida kwa watu wetu, basi liweze kupata ufumbuzi wa moja kwa moja. Wale watu walifanya ile shughuli, walihangaika na wale boko, lakini ilipofika siku ya 4 nafikiri wakapigiwa simu tena kutoka makao makuu, wakaambiwa kwamba wanatakiwa warudi haraka sana kutokana na dharura zilizokuwepo huko, na baada ya hapo maana yake watakuja baada ya kukamilisha hayo masuala yao yaliyokuwepo huko. Baada ya kupata taarifa hii, nadhani niliwasiliana na katibu tawala, nilimwambia afisa mazingira, hebu nenda mkashie kidogo na katibu tawala kuhusiana na swala hili, kwa sababu kwangu ilikuwa ngumu sana kuwaruhusu waondoke kabla ile tukio halijafikia mwisho, kwa maana ile shughuli iliyowaleta. Lakini kweli kwa hekima ya busara na ya ofisi ya katibu tawala, ilionekana baada ya kuzipitia sababu zao, ilionekana hakuna namna kwa sasa hivi, maana yake tuwaruhusu tu waende, alafu baadaye watakuja tena kwa ajili ya kuendelea na hilo zoezi. Kwa hiyo hili liliishia kwenye eneo hilo. Lakini hili la kima nadhani ndio kwanza linaripotiwa kwa sisi huku. Kwa hiyo na zenyewe labda pengine tulichukue kwa namna ambavyo kwenda kulichakata, unless kama afisa mazingira una kitu chochote cha kusema kwenye hili. Hakuna.
Simamiwa na sheria ya usimamizi wa wanyamapori ya mwaka 2009, ambao kimsingi wajibu mkubwa wa kusimamia wanyama waharibifu nao uko chini ya, nadhani kama sikosei, ni mkurugenzi wa wanyamapori. Zamani walikuwa wanaitwa Wildlife Division, sasa hivi ni Tanzania Wildlife Tower, watu ambao wanaitwa Tanzania Wildlife Authority. Kwa hiyo kimsingi kama walivyofanya mkurugenzi, namna ya kuondoa, kukadiria fidia na mambo mengine yote hayasimamiwi na halmashauri moja kwa moja na ile idara, na kwa sasa hivi hatuna ofisi hapa Ya TAWA ambayo inasimamia yale mambo. Kwa hiyo kimsingi inapotokea dharura, imekuwa tu ofisi ya mkurugenzi inawasiliana na wizara pamoja na idara kwa ajili ya kuja. Mimi ni kuombe mheshimiwa, sambamba na mambo mengine, ni muhimu sana tuelimishe wananchi juu ya mienendo ya wale wanyama. Sheria zinatambua uwepo wake na lazima tuishi nao, sheria inataka hivyo. Majibu ya msingi, ukiangalia mimi kwa uzoefu wangu, sio kipindi chote kima wanatoka porini na kuja kwenye makazi ya watu. Ni kipindi cha kiangazi ambako mazao msituni, matunda yale matunda pori yamepungua. Kwa hiyo ni kile kipindi ambacho wakulima na shughuli zao lazima lizingatie vitu hivyo, wakati tunaisubiria serikali ije tusaidie kama kulipa fidia na masuala mengine. Mkurugenzi, ajenda inayofuata.